Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha unakuwa na vifaa vyote unavyohitaji kabla ya kuanza mchakato. Utahitaji screwdriver ya Phillips, betri mpya ya 250 gramu 8 na eneo safi la kufanya kazi. Kwanza, zima laptop yako na uondoe kabla ya umeme. Kisha, geuza laptop yako chini na uangalie sehemu ya betri. Tafuta vidokezo vya kuondoa betri. Kwa kutumia screwdriver, loosha screws zinazoshikilia kifukova cha nyuma. Baada ya kuondoa screws, ondoa kifukova kwa uangalifu. Utakuta betri imefungwa kwa clip. Kwa kutumia vidole vyako, bonyeza clip hizo kwa level ili kuondoa betri. Hakikisha unashughulikia betri kwa uangalifu ili usijeruhi mwenyewe. Chukua betri mpya na uangalie kuhakikisha inafaa vizuri. Weka betri mpya mahali ambapo betri ya zamani ilikuwa, hakikisha clips zinaingia vizuri. Baada ya kuweka betri, rudi kwenye kifukova na uweke screws kwa uangalifu ili kuhakikisha kila kitu kimefungwa vizuri. Hakikisha umeweka screws zote ili kifukova kisisogee. Sasa, geuza laptop yako na uunganishie kabla ya umeme. Zima na uanzishe laptop yako. Unapaswa kuona kwamba laptop inakubali betri mpya. Katika hatua hii, ikiwa laptop yako haifanyi kazi vizuri, unaweza kuangalia muunganisho wa betri. Unapokamilisha mchakato wa kubadilisha betri, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa laptop yako ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Kumbuka pia kwamba ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, kuna huduma mbalimbali zinazopatikana katika maeneo yako. Bei za kubadilisha betri zinaweza kutofautiana kulingana na sehemu na huduma unazochagua. Ni vyema kufanya utafiti wa awali ili kujua bei zinazohusiana na huduma hizi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.